Ni siku ya nne. Hapo awali nilikuwa nimekufahamisha kwamba jana kulikuwa na mashambulizi mbili tofauti katika eneo la Arabal Baringo Kusini na eneo la Lomelo Turkana Mashariki. Katika eneo la Arabal ambapo ni Baringo Kusini, majangili hao wanasemekana kuvamia kijiji hicho na kuchukua mifugo ambao ni ng'ombe na mbuzi, lakini baada ya makabiliano kutokana na makabiliano na maafisa kutoka kitengo cha RDU na wakishirikiana na maafisa wa NPR waliweza kuwafukuza majangili hao na kuweza kurejesha mifugo hao. Vilevile katika eneo la Lomelo ambalo ni takriban kilomita 30 kutoka eneo la Kapedo, shambulizi lingine lilitokea ambapo majangili hao wengine tofauti wanadaiwa kuzingira kijiji hicho cha Lomelo ambalo pia kuna kambi ya maafisa kutoka kitengo cha RDU, na baada ya makabiliano kwa muda kutoka saa 1 hadi saa 3 usiku waliweza kuwafukuza majangili hao. Tuweza tu kuzungumza na mkazi mmoja kutoka eneo la Kapedo aweze kutueleza hali iko vipi. Karibu hapa. Utaanza kwa majina utuambie. Nafahamu kuna hali ya taharuki katika eneo hilo. Nitakushikia mic.
Jina langu naitwa John Etilan. Mimi nimetoka hiyo sehemu ya Kapedo hivi leo, na jana kulikuwa na taharuki huko kwamba sehemu ya Lomelo ilivamiwa na majangili jana usiku, wakazingira hiyo kijiji. Lakini kwa usaidizi wa wale askari wale walikuwa pale na home guards waliweza kupambana na hawa majangili na wakaweza kuwafukuza.
Hali iko vipi? Nafahamu watu wako na woga ama kwa kuwa wengi walikuwa wanataka kutoroka ama wanasemaje?
Watu hivi sasa wako na uoga, hata wengi wanafikiria kutoroka sehemu hiyo kwa sababu hawajui labda majangili wanaweza rudi tena.
Asante sana Nick, bado tutafuatilia swala hilo, lakini hii leo kumbuka, katibu katika idara ya mawasiliano ama shirika la mawasiliano amekuwa katika eneo la Kabarnet na ameweza kuzungumzia masuala kadhaa, wakieleza kwamba wataweza kuweka minara katika maeneo tofauti kaskazini mwa bonde la Ufa ambazo zinakosa mawasiliano ili waweze kusaidia katika kukabiliana na janga hili la majangili. Wacha tuzungumze tu na mbunge wa Baringo Kaskazini aweze kutueleza maoni yako ni yapi kutokana na hatua hii ya CAK kuwasili katika eneo hili. Simama hapa.
Asante sana. Mimi hivi sasa naelekea Nairobi na tumeweza kuwa na mkutano na Principal Administrative Secretary Bwana Eric Kiraithe kuhusu maneno ya network katika sehemu hii ambayo operation inafanyika. Tuko na shida kubwa na nataka niseme Wizara ya ICT wachukue hatua haraka iwezekanavyo, pamoja na wale wa Communication Authority ya Chiloba wahakikishe waweke maneno ya service providers for network in this particular region.
Baringo Kaskazini ni maeneo gani haswa ambayo hakuna mawasiliano?
Upande wa Saimosoi kubwa haina network, upande wa Bartabwa haina network, upande wa Kabartonjo haina network na kuelekea pande ile ingine ya Tiaty.
Shukran sana. Muda unatupa kisogo.
Asante sana.
Katika mazungumzo na Eric Kiraithe hapo awali aliweza kueleza tayari serikali wameanza kuweka mipango ya kuweka minara za mawasiliano katika maeneo ya Kapedo Kaskazini ambapo ni Turkana, kuna maeneo ya Lokis ambapo iko Tiaty ambapo ni Baringo, kuna eneo Langaina ambapo ni mpaka wa Baringo na Pokot Magharibi na vile vile Kaptuya ambapo ni Tiaty. Hii ndio Eric Kiraithe aliweza kusema.
Mwananchi ambao tunasema ni bandit, na bandit ni watu kidogo sana katika jamii zingine zote, na ningetaka nyinyi ni wanahabari mjue hivi, kila sehemu ya nchi, kila jamii iko na majangili wake, iko na wahalifu wake, na hatuwezi kuachilia wale wahalifu wawe ndio watadetermine the pace of development, the pace of government services.